Sio kwamba mashabiki wanalalamika umbali mrefu kule Chamazi,
Hapana, hapana, hapana. Washabiki wa Yanga wanaifuata Yanga South Africa, wanaifuata Yanga Bukoba ikiwa inacheza huko. Sembuse hapo nani hapo?
sio kwa sababu wanawapa kashfa, wanarekodi video za changing room.
Hakuna, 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 hakuna. Hakuna sababu kama hayo. Sisi tumeondoka, hizo mbili ndio sababu zetu.
Watu wengi nikiwemo na mimi sijaridhishwa na sababu ambayo umezitoa za kwenda uwanja wa KMC baada ya mechi dhidi ya timu ya Tabora. Ulizungumza uongozi mtafanya kikao na mtapokea maoni yote na kufanya tathmini za kitaalamu. Sasa sababu zako ambazo umezitoa kwamba mmemisi mai wenu haijaniridhisha.
Sijakuridhisha wewe. Wewe unataka sababu zipi ili uridhike?
Sababu zile labda za usema mtazina analyze zote,
Nimetoa sababu kubwa mbili leo. Kwa nini tumekwenda KMC? Sababu ya kwanza, ule ni uwanja wa serikali. Serikali hii ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Daktari Samia Suluhu Hassan imefanya kazi kubwa sana kwenye sekta ya michezo. Kupitia halmashauri ya Kinondoni wamejenga ule uwanja pale. Ni support kubwa ambayo serikali imeonyesha kwenye sekta ya michezo. Kuna kosa gani sisi Yanga tukitoa hela yetu kalipa ule uwanja tukachangia pato la serikali na kumuunga mkono Mama Samia aendelee kufanya mengi mazuri kwenye michezo? Tumetoa kutoa hela kwenye kiwanja cha mtu binafsi, tumeleta hela kwenye kiwanja cha serikali. Hiyo ni sababu namba moja. Kama hiyo pia haikuridhishi, fursa pia unayo.
hiyo inaniridhisha.
Fursa pia unayo, unaweza ukanyosha kidole ukapaza sauti kwamba sijaridhika. Sababu ya pili, hata wewe ndugu yangu kwenye familia yako huwezi kukaa mbali na mtu wako miezi mitano. Hiyo sisi Yanga haitupi raha, na ndio maana tumeenda leo pale tumesikia raha kwa sababu ile harufu tumeisikia kwa mtu wetu yuko hapa. Kwa hiyo sisi Yanga hizo sababu mbili zina mashiko kweli kweli na tumezifurahia. Kila mwana Yanga ana raha. Sasa tumeunga jitihada za Mheshimiwa Rais kuchangia na sisi pato la serikali. Namba mbili, mtu wetu ndugu yangu.
Wenyewe wanapaita ghetto.
Ndio tumesema tukuja kwa mtu wetu. Anaweza ukampa hela akapanga kwa ajili ya kuingia baadaye. Inawezekana utaratibu hauja.